Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibu katika tafakari yetu ya siku ya leo, siku ya Jumanne, katika juma la 13 la mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amos sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na tena sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka wa 27. Na sasa tusikilize Injili. Yesu alipanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika maisha yetu, katika ufuasi wetu, katika uaminifu wetu kwa Mwenyezi Mungu na kwa huduma yetu kwa taifa la Mwenyezi Mungu, kuna wakati ambapo tutajikuta tunaingia katika majaribu. Katika msukosuko mkuu baharini, wanajikuta kwamba hawako salama, ama wanajikuta kwamba hawana ulinzi, kwa sababu Kristu wanasema amelala. Lakini pia wanapokwenda kumwambia Kristu aamke, labda pengine unaweza kusema kwamba wamekwenda kumwamsha ili wawe pamoja katika kutafuta namna ya kujiokoa, kwa sababu hata yeye baada ya kutuliza dhoruba walishangaa hicho kitendo alichokifanya, na pengine labda walikuwa wanamwamsha kusema, tutafanyeje sasa pamoja tutoke, na sio kwamba utuokoe, kwa sababu pengine hawakutegemea yeye kufanya hivyo. Lakini hata hivyo Kristu anatuliza dhoruba. Lakini kwanza anawaambia, enyi wenye imani haba, akiwaambia kwamba na akiwakumbusha kwamba Mungu daima yuko macho. Hichi kitendo cha kusema kwamba Kristu alikuwa amelala na Mungu halali, kwa sababu Mungu daima anawaangalia watu wake, pengine kinanitafakarisha na kunikumbusha wakati ule wafuasi wale walipokuwa wakielekea kule Emau, na Kristo alipowatokea, walipozungumza naye njiani, walipoingia katika kijiji, nasema Kristo alifanya kama anaendelea mbele. Na hapa naweza kusema Kristo alionekana kama amelala, ili hawa iweze kuonekana imani yao ilipo katika Kristo. Na ndio maana anawaambia, mbona mmekuwa na imani haba? Manake Mungu anawaona, Mungu halali. Lakini katika mahangaiko na shida zetu, wakati mwingine tunajikuta katika hatari hiyo ya kudhani kwamba Mungu hatuoni wala Mungu hayuko pamoja nasi. Lakini katika dhoruba, katika mahangaiko ya ulimwengu huu, Mungu daima yuko pamoja nasi. Lakini kinachotakiwa kikubwa na anachotukumbusha, imani yetu ibaki kuwa thabiti.
katika yale tunayokutana nayo maishani mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Dennis Wigira, mkurugenzi wa Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam na paroko msaidizi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu.